وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Naam, tunaendelea na darasa zetu za zinazohusiana na masala yaliyozuliwa katika dini, na leo inshallah tunaanza risala nyingine mpya baada ya kumaliza risala ile iliyokuwa ikizungumzia himizo la kufanya kufuata sunna na matahadharisho ya kwenda kinyume na sunna na kuzua. Sasa leo tutasoma risala nyingine fupi inasema khuturatu al-ibtidai wa shu'um al-bidai. Anasema khuturatu ibtidai, khutur bi maana khatar, hatari ya kuzua, na wa shu'umu al-bid'a, shu'umu jambo lilokuwa baya, na ule ubaya wa hayo mambo ya uzushi, au shu'umu pia inakuja shari na shari za bid'a, shari zake ndio zilivyo. Kitabu hiki taalifu fadilati Sheikh, ametunga Sheikh Abi Abdullah Muhammad ibn Said Raslani hafidhahu Allah Taala. Bahati nzuri vitabu hivi vinapatikana, kwa hiyo kila anayehitaji vipo, ataonana na akhi hapo namna gani, namna ya kuvipata atajuana yeye atakuonana naye. Kwa hivyo anayehitaji vijirisala hivi, kitabu chetu kina peji kama 60 tu, mpaka peji ya 60 ndo alichokuwa anazungumzia mambo haya. Tutaanza mwanzo wa kitabu chetu ukurasa wa 3, imeandikwa bismillahir rahmanir rahim, kwa maana utangulizi hapo. Ukurasa wa 3 mwanzo kabisa, ukifungua ndio pana hayo maelezo. Naam, tunaanza sasa maelezo ya kawaida. Innal hamdalillah, hakika kuhimidiwa ni kwake Allah, sifa njema zote anastahili Allah. Nahmaduhu, tunamuhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunataka istighfari kutoka kwake yeye, wanaudhu billahi, na tunajikinga kwa Allah, min shururi anfusina, kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayiati a'malina, na kutokana na ubaya wa yale matendo yetu tunayofanya. Man yahdihi llahu, yule ambaye aliyeongolewa na Allah, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza yeye. Wa man yudlil, na yule aliyepotezwa na Allah, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoa yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia an la ilaha illa Allah, hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alafu akaweka aya maarufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, ittaqullaha haqqa tukatihi, mcheni Allah haki ya kustahiki kumcha yeye, wala tamutunna, kwa hivyo imetiliwa mkazo, wala msije mkafa illa wa antum muslimun, isipokuwa hali ya kuwa mko katika hali ya Uislamu, kama ilivyokuja katika sura Al-Imran ya 102. Wakala taala, na Allah akasema, Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, alladhi, Mola wenu ambaye khalakakum, amekuumbeni, min nafsin wahidati, min yani kutokana na nafsi moja tu, wa khalaqa minha, na akaiumbia nafsi hiyo, yani Nabii Adam wakusudiwa. Wa khalaqa minha, na akaiumbia nafsi hiyo, zaujaha, akaiumbia mkewe. Wabatha minhuma, yani mkewe manake Bibi Hawa. Wabatha minhuma, basi Allah akatawanya kwa wawili hao, rijalan kathiran, wanaume wengi, wanisaa, na wanawake wengi. Kutokana na watu hawa wawili, bibi Nabii Adam na Bibi Hawa, ndio tukapatikana sie wengi. Wattaqullaha, akaendelea kusema mcheni Allah, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, nyinyi mnaombana kwa ajili yake, wal arhama, na mcheni Allah katika swala zima la kuunga ukoo. Inna Allaha kana alaikum rakiba, hakika Allah amekuwa kwa nyinyi ni mwangalizi wa matendo yenu mnayofanya. Aya ya kwanza surati Nisai, aya maarufu hiyo. Wakala taala, na Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wakulu, nasemeni, kaulan sadida, maneno yaliyokuwa mazuri. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, atatengeneza kwenu nyinyi Allah amali zenu, wa yaghfir lakum, na atasamehe kwenu nyinyi dhunubakum, madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yule mwenye kumtii Allah na mtume wake, fakad faza, huyo amefaulu, fauzan adhiman, kufaulu kulikokuwa kukubwa, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab ya 70 mpaka 71. Amma ba'du, ama baada ya hayo, yani ama baada ya utangulizi huo, akaendelea kusema katika utangulizi, fa inna asdaqa alhadithi, hakika asdaqa alhadithi, mazungumzo ya kweli, kitabullah, ni kitabu cha Allah, wa khaira alhadi, na uongofu ulio bora, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni uongofu wa Nabii Muhammad, wa sharra al-umuri, na shari ya mambo, muhdathatuha, yale yaliyozuliwa zuliwa, wa kulla muhdathatin bid'atun, na kila lililozuliwa na uzushi, wa kulla bid'atin dalalatun, na kila uzushi ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu mahala pake ni motoni. Amma ba'du, ama baada ya hayo, hiyo yote ndio inaitwa khutbatul haja. Mtume alikuwa kawaida yake kabla ya kuzungumza, akitaka kuzungumza katika hafla, kusema maneno kama haya, anaanza hizo tahmidi zake, kumsifu Allah na kusoma hizo aya tatu za ukumbusho, halafu anasema hayo hayo maneno tuliyosema, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, kwa maana anahimiza watu wafuate kitabu na sunna na kuacha mambo ya uzushi. Alafu hapo ndo Mtume anaingia katika lile jambo ambalo anataka kulisema. Sasa maneno haya tuliyosema hayo ndio hutuba zote unazotaka kuzungumza, unaanza hivyo hivyo. Ikiwa hutuba ya Ijumaa ndio unasema hivyo, hutuba ya sala ya Idi wasema hivyo, hutuba unataka kufungisha ndoa wasema hivyo, hakuna tofauti hapo. Isije ikawa labda mtu hutuba ya Idi akaanza tena Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanasema kama hivyo, alafu tena ndio wanasema haya. Hizo zote hazifai. Yani na hutuba ya ndoa sio akaanza kusoma zile aya tatu zinazomnasaba na nini na ndoa, alafu akaambia istaghfiru thalatha, watu wakaambia tena walete istighfar mara tatu, alafu akasoma Allah aya inna Allah harrama zina wa nini wa nini. Haya yote ni mambo ya uzushi. Mtume alikuwa hafanyi vitu kama hivyo. Kwa hiyo hutuba zote Mtume anaanza na maneno haya. Ukimaliza hapo sasa ndio unaingia katika maudhui yako wewe ambayo unataka kuzungumza. Zipo nyingi namna ya uzungumzaji kama huo, kama alivyoyaandika hayo Sheikh Albani katika kitabu chake alichokuwa akizungumzia masala haya. Anasema fa inna Allah ta'ala, hakika Allah aliyetukuka, akmala lana, amekamilisha, ametukamilishia sisi ad-dina, ametukamilishia dini.
Wa atamma alaina, na akatutimilizia sisi neemata, ametutimilizia neema sisi. Wa radhiya lana, na Allah akarizia juu yetu sisi alislamu dinan, huu Uislamu huo ndio dini yetu. Na hayo ameyasema yeye Allah katika sura Al-Maida, faqad qala ta'ala, Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini. Maneno hayo Mtume anasema ni kwenye mfungo tatu au Dhulhijja, bwana Mtume alipokuwa katika Hijjatul Wadaa akasema leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini, wa atmamtu alaikum, na nimetimiliza kwenu nyinyi neemati, neema zangu, waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi huu Uislamu wa dini. Kwa Allah amesharidhia kwamba yeye kwa sababu ndo mfalme wa kila kitu kasharidhia, kwa hivyo ni jambo bora na yuko radhi kwa huu Uislamu ambao alikuwa nao wakati huo, na ameshakamilisha kila kitu manake. Kwa hivyo anasema akmala Allahu ta'ala dina, amekamilisha Allah, amekamilisha dini. Fala ziyada, kwa hivyo hakuna ziada wala nuksana, wala hakuna upungufu. Hakuna mtu tena atakuja akazidisha lake akasema na hili ni dini, hamna. Ndio ishakamilika hicho kitu. Kikikamilika ndio hakuna ziada. Ukaambiwa leo usajili umefungwa tena, huwezi ukaja leo ukasema na mimi ushaambiwa kumefungwa. Kwa hivyo la ziadata wala nuksana. Akasema wama, na yale ambayo lam yakun yawma idhin, hayakuwa siku hizo dina, yalikuwa si dini, falan yakuna yawma dinan, hayatokuwa tena leo hii yakawa ni dini. Wama lam yakun, na yale ambayo hayakuwa yawma idhin, siku hizo, dinan, hayakuwa dini, falan, hayatokuwa tena, falan yakuna yauma dina, hayatokuwa tena zama za leo au leo yakawa ni dini. Kwa hiyo utajiuliza katika aya hii iliposhushwa kulikuwa hakuna watu kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo jambo la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu si dini. Kulikuwa leo tupo mwezi 28, si ndio? Safa, tumebakisha siku moja au mbili kuingia mfungo sita, kwa maana zimebaki siku 12. Hawa jamaa wataanza uzushi wao unaitwa uzushi wa kusherehekea maulidi ya Mtume. Kwa hivyo hayakuwa maulidi ni dini zama hizo, basi na leo hayawezi tena yakawa ni dini. Akaendelea kusema wakad jaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi amekuja bwana Mtume bilwahyaini, wahayaini, anasema amekuja Mtume na wahai mbili, wahai wa aina mbili, bilkitabi wasunna, ni maarufu hiyo. Huo ndo wahai ambayo Mtume ameuacha, kitabu kama Qur'ani, sunna ndo mwenendo wake yeye, maneno, vitendo na kukiri. Wala yatafaraka, na wala viwili hivyo havitofarikiana, hatta yarida alayhi salatu wassalam haudha, mpaka vitakuja hivyo kwa bwana Mtume katika hodhi, mpaka manake katika lile hodhi la bwana Mtume, kama tunavyosoma katika vitabu vya akida kwamba mpaka wakati huo basi watu watatofautishwa kwa sababu ya hicho kitabu na sunna. Ndio sehemu ambayo watu wa bid'a watakapotemwa hapo katika sehemu ya hodhi ya bwana Mtume kwa kuambiwa ondokeni, ondokeni, kwa sababu nyinyi mmebadilisha dini. Akhrajahu al-Hakim, amesimulia Imam Hakim fi Mustadrak, katika Mustadrak, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema taraktu fikum shay'ain, nimeacha kwenu nyinyi vitu viwili. Vitu hivyo akasema lan tadhillu ba'dahuma, hamtopotea nyinyi baada yake viwili hivyo. Yani kwa sababu ya viwili hivi nilivyokuachieni, siamini kabisa nyinyi kama mtapotea, hamtapotea kabisa. Akataja kitabu Allahi wa sunnati. Cha kwanza ni kitabu cha Allah, kwa maana Qur'ani, kwa maana watu wakifuata Qur'ani hawatapotea.
Wa sunnati, na mwenendo wangu. Walan yatafarraka hatta yarida alayya alhawdha, ndio maneno yake ya nyuma. Na viwili hivyo havitofarikiana hivyo, yani hamtofarikiana navyo hivyo mpaka vitakuja katika hodhi, yani hivyo mtaambatana navyo kitabu cha Allah na sunna zangu mpaka mtakuja katika hodhi ambalo mtakalokuwa mnakunywa hayo maji pamoja na wale ambao waliofuata mwenendo wangu. Kwa hivyo Mtume ametuhusia hapa kwamba kaacha vitu viwili. Anaendelea utangulizi wake, wa sunnatu hakimatun, na hii sunna ndio yenye kuhukumu ala kulli ahadin, inahukumu kila kitu. La yasihu, haisihi iman, kuamini, illa bitahkimi rasuli sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa yale aliyoyahukumia Bwana Mtume tu. La yasihu, haisihi iman, yani haiwezi kasihi imani ya mtu illa bitahkimi rasul, isipokuwa kwa kuhukumia yale aliyohukumia Mtume, wa ridha, na kurizia, bihukmihi, ile hukumu yake ambayo Mtume ameitoa, wa taslimi lahu, na kujisalimisha kwake, ma pamoja na kwamba inshirahi sadri bihi, kukunjua kifua chake mtu. Kwa kwanza awe yeye ameridhia, kama Mtume kuna hukumu fulani kaitoa, yeye aridhie hiyo, alafu ajisalimishe na kifua chake akikunjue, kwa maana asione kama kuna uzito, kuna ziki, kwa nini itakuwaje, isiwe hivyo. Na haya ameyathibitisha Allah katika surati Nisai aya nambari 65 aliposema, fala wa rabbika, anakula kiapo Allah, naapa kwa dhati ya Mola wako, la yu'minuna, hawatoweza kuwa ni wenye kuamini hao, hatta yuhakimuka, mpaka watakapokufanya wewe Muhammad hakimuka, ndo hakimu wao. Tena basi fima shajara bainahum, wakufanya wewe ndo hakimu, fima, kwa yale ambayo shajara bainahum, watakayozozana baina yao. Thumma, kisha Mtume Allah akaendelea kusema, la yajidu fi anfusihim, la yajidu, wasije wakapata wao tena katika nafsi zao, harajan, uzito wa aina yoyote, mimma qadaita, katika yale uliyohukumu, wayusallimu, na wajisalimishe, tasliman, kwa kunyenyekea kabisa. Kwa hivyo hii aya Allah anasema hawatakuwa ni wenye kuamini mpaka wakufanye wewe ndo hakimu wao. Kuna klipu moja inarushwa, sijui mkoa gani ule, kama ni Dar es Salaam au sijui Moshi, sijui kuna mkoa fulani. Sasa wanapigana msikitini, nadhani kuna watu wengine waliona wanapigana, hawa wanasali hawa hawasali, hamna sala bana, hamna hivi. Wale jamaa wamezozana, mzozo wao wakaupeleka kituo cha polisi. Umeona wanazozana kuhusu hivi. Kuna watu wa upande wa BAKWATA na kuna upande wa wengine wanaitwa Ansari Sunna, sio kama hivi. Kwa wanazozana wale. Kwa hiyo mzozo wao huu wakaupeleka kituo cha polisi, ima OCD au RPC, akawahukumia ile kesi. Wakaambiwa sasa, anasema hivi vile bwana OCD katupa watasali watu wa BAKWATA kwanza, alafu watakuja kusali Ansari Sunna, au kwanza watasali Ansari Sunna, baadaye watasali watu wa BAKWATA, ili kuondosha mzozo. Umeona, tazama ujinga wa watu, kesi zao za kidini wanapeleka kwa OCD, yaani kana kwamba hawakuletewa mtume. Sio wameambiwa hamtokuwa wenye kuamini mpaka mrejeshe shajara baina, ile mizozo mtakapokuwa mnazozana muirejeshe kwa mtume. Sasa je, kwani mtume wanazozana lipi? Kwani mambo wanazozana ndio haya haya, wanakunuti hawakunuti, wanaomba dua baada ya sala si hawaombi, ndio vitu vingine kama hivi. Sasa hamuwezi nyinyi mkaa mmeamini kikweli kweli, halafu eti mkapeleka kesi za kidini wampelekea RPC, OCD. Sasa ukimwangalia OCD jina lake nani? Si Juma Abdallah, Charles Edwards, nani si?
Ndio anatajwa, niliwaambia wafanye hivi kwa busara tu, ili jambo hili likae vizuri. Hebu angalia, eti Edward Charles yeye ndiye anakujadili kutoa mzozo ule, kuweka sawa kwamba watu wasizoane katika dini, anajadili mtu kama huyo Edward Charles. Yaani wakiambiwa kasema Abubakar, hatumtaki huyo. Kasema Ibn Uthaymeen, Wahabi huyo. Kasema Sheikh Albani kabisa, lakini Edward Charles wao ndio wanamtaka. Hawa wako mbali sana hawa. Sasa kweli wameamini hawa? So Allah anafunga maelezo hapa, anasema hawawezi hawakuwa wenye kuamini. Yaani upuuzi wa mwisho sasa, huyu jamaa ni bora asingerusha eclipse yake. Karusha upuuzi wa mwisho kabisa. Kwa sasa matokeo yake wanapigana ngumi mle msikitini. Ngumi mtu, nadhani kuna baadhi ya watu wameiona hiyo eclipse. Ngumi wanapigana. Ndio mambo ya kuacha kitabu na sunna ukienda kufuata masala mengine. Anaendelea, wa mukhalafatu sunna, na jambo la kukhalifu sunna, shumu hadhir, ndo msingi wa kitabu chetu, shari au baya. Shumu ni jambo la shari, hadhir fi dunya, shari hiyo yenye kutokezea katika ulimwengu. Wa adhabu, na jambo la kukhalifu sunna ni adhabu mudakharu fil akhirah, yenye udhalilifu huko akhira. Hapa dunia atapata shari, duniani atapata shari, na akifika akhira atapata adhabu ya udhalilifu, kwa sababu yeye kaacha kitabu na sunna. Akhraja Muslim, amesimulia Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, min riwayati, katika riwaya Salama ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu, anna abahu, kama baba yake, hadathahu, alimhadisia yeye, anna rajulan, kwamba mtu mmoja, akala inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikula mbele ya mtume, bishimalihi, kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Mbele ya mtume yuko pale, yule bwana akawa anakula, lakini anakula kwa mkono wa kushoto. Sasa fakala, mtume akamwambia yule bwana, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Kala, yule bwana akasema, la astatiu, siwezi. Yule akasema la astatiu, siwezi mimi. Kala, mtume akamwambia yule bwana, la astata'ta, hutoweza wewe. Ma manahu illa alkibru, hakuna kilichomzuia yeye kwamba asile kwa ule mkono wa kulia illa kibru, isipokuwa ni kibri tu. Kala, anasema msimuliaji wa hadithi, fama rafa'aha, basi hakuweza tena kuunyanyua ule mkono wake, ila fihi, kuelekea katika kinywa chake. Fama rafa'aha, hakuweza kuunyanyua tena ule mkono, ila fihi, kuelekea katika kinywa. Kwa maana huyu kilichomzuia yeye asiweze kula mkono wa kulia si kwa sababu ndo alikuwa hawezi, kaambiwa na Mtume kula mkono wa kulia kwa jeuri tu na kibri, siwezi mimi. Ndio hivyo hivyo anaweza mtu akaambiwa Mtume alikuwa sunna yake anafuga ndevu, fuga ndevu, mimi siwezi bwana, mimi si mtu mchafu bwana, kafuga madevu ya nini? Kata suruali yako au kata kanzu yako isivuke vifundo viwili mpaka chini. Mimi siwezi bwana kutembea hivyo, bwana mimi nafuka mtu. Haya wanayasema hawa, ndio njia kama hizo za kibri. Kwa hivyo angalia, huyu kafanya kibri, basi Mtume akamwambia hutoweza tena milele wewe kuinua mkono wako, na hakuweza, ule mkono ukaparalyze. Anasema yabisati yaduhu, ukaparalyze mkono wake, ndio ukafanya yabisi, ukakauka, kwa maana ukapooza, ukapooza mkono wake. Walam yastati rafa'aha, hakuweza tena kuuinua ule mkono wake, ila fihi, kuelekea katika kinywa chake. Sasa akawa anaendelea kula huo huo mkono wake wa kushoto.
Hakuweza kuunyanyua baada dhalika, baada ya hapo, ukubatan la, ikiwa kama ni mateso kwake yeye hayo, kwa kule kufanya kibri chake, kumfanyia kibri Bwana Mtume. Basi fahadhihi uqubatun, hii anasema haya ndiyo uqubatul ajila, mateso ya hafla yanayokuja haraka haraka kwa yule ambaye atakayekuwa anakwenda kinyume na suna za Bwana Mtume. Ndio hao waliokuwa huko katika kijiji hicho kwenda kutafuta fatwa kwa Edward Charles, wakamwacha Ibn Uthaymeen, wakamwacha Ibn Baz, wakasema eti hao ni mawahabi. Sasa fatwa wanapewa huko. Wal hadithu dalilun, na hadithi hii ni dalili tosha ala ya kwamba anna man khalafa sunna, yoyote yule atakayekhalifu sunna, lakini takabbura, anakhalifu kwa sababu ya kibri, kama mfano hiyo tulioitoa, mimi siwezi bana kufanya hivi, mimi sikuwezeni nyinyi mambo hayo. Mmoja sasa, mimi siwezi kuswali pale, una rukuu mpaka unataka mafua, unasujudu mpaka sio unafanya nini? Yani yeye ndio hivyo hivyo katika istihzai zake na kibri. Basi yule ambaye man khalafa sunnata, atakayekhalifu sunna takabbura, kwa kibri tu, basi muarradhu liluquba, atakuwa yeye naye mwenye kuhudhishwa katika masala ya mateso fi dunia, kama yatampata mateso katika dunia kama yalivyompata huyu bwana, kwa sababu yeye kakataa kwa sababu ya kibri, tena kakataa mbele ya Mtume. Wakala Allah Ta'ala, na Allah akasema katika kulitilia mkazo hilo, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, Allah anasema watahadhari kukhalifu, falyahdhar, basi atahadhari alladhina, watahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, watakaokhalifu amri yake Mtume, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapata na adhabu yenye kuumiza. Angalia wewe kwa mfano tu aya hii Allah alivyosema, watahadhari wale ambao watakaokhalifu amri ya Mtume. Mtume ameshasema hivi, yeye akaenda kinyume na vile. Kwa hivyo Allah ameweka mambo mawili. Kwanza, ima atapatwa na fitna, atafasiri nini maana fitna, au atapatwa na adhabu yenye kuumiza. Moja katika hilo. Mfano, masahaba walipokwenda kupigana vita vya Uhud, tunajua sisi walipokwenda kupigana vita vya Uhud, akawaambia kwamba pandeni katika jabali fulani. Walipopanda katika lile jabali, wakaambiwa msishuke sehemu hii, ikiwa mmeshinda, ikiwa mmeshindwa. Lakini kuna baadhi yao wakashuka pale, wamekhalifu amri ya Mtume. Hebu angalia, kwa kosa hili tu la kukhalifu amri ndogo ya Mtume, masahaba wasipungua 70 wakafariki. Watu wangapi? Zaidi ya 70, kama tunavyosoma katika vitabu vya sira, vita vya Uhud. Kwa nini wamekwenda kinyume na amri ya Mtume tu? Moja tu, moja tu hilo likawakosi watu wakenda na maji kama 70 kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume. Unaonaje hawa wengine ambao ndio kila siku na mchezo wao? Mtume akasema, Mtume gani bwana? Nyinyi mna mambo mangapi? Ukitaka nini habari zako Mtume si hivi na hivi. Waangalie na hao mahizbi wote watangu na tangu, kila wakiambiwa Mtume kasema hivi, wao wanampinga, yeye wakuta yepi. Kwa mambo mengi yamewakuta, ni mifano tunayo mingi hapa hapa tulipo katika msikiti wetu huu Masjid Faruq. Kwa hivyo kukhalifu amri ya Mtume, mtu anaweza akapata fitna au akapata adhabu. Sasa anatafsiri maneno hayo. Wal aslu madatu albadaa, anasema asili ya mada ni bada. Hapa sasa anarudi kwenye lugha. Katika lugha ya Kiarabu ukiambiwa mada ndo mzizi wa neno. Watu wanaosoma Kiswahili wanatumia kitu kinaitwa mzizi wa neno. Wakisema ana lima, kwa neno lim ndo mzizi wa neno. Kwa maana wewe utakapoleta sentence yako neno hili lim halibadiliki. Sasa neno albid'a mada yake, maana mzizi wa neno lake ni be dari aini fi lugha, hiyo ni kilugha. Maana yake liikhtirai, hii maana yake ni kuzua.
Au kuanzisha au kuvumbua, ala ghairi mithali sabiki, pasi na mfano uliopita nyuma. Ukisema neno bid'a kilugha, maana yake kuvumbua, kuzua, kuanzisha kitu chochote ambacho hakina mfano huko nyuma. Kwa mfano, hawa wamezua au wameanzisha hizi simu. Kulikuwa hakuna simu, wazee wa zamani kwa wanajua hakuna simu zilikuwa. Kwa hivyo huyo aliyeanzisha ndo anasema badaa, kaanzisha au kazua au kavumbua, yote hiyo inaitwa neno bid'a. Kwa hivyo anasema wa kullu ma uhditha, na kila kilichovumbuliwa au kila kilichoanzishwa au kila kilichozuliwa, min ghairi mithali sabiqi, pasi na mfano uliotangulia, sawaun kana mahmudan, sawasawa ikiwa hicho kitu kilichovumbuliwa ni kizuri chenye kuhimidiwa, au madhmuma, au kiwa kibaya, yani kikiwa kizuri au kikiwa kibaya, bid'atun, hicho kitakuwa ni bid'a. Lakini min haythu lughatun, hiyo ni katika upande wa lugha. Kwa hiyo ukisema tu watu wameanzisha jambo fulani jipya hilo, kwa hiyo utasema bid'a, wamezua, wameanzisha kilugha. Lakini hapo kwa hiyo kwenye dini, kwa sababu lugha ndio inakuwa pana zaidi kuliko mambo ya kisheria. Sheria inachukua sehemu ndogo tu katika lile jambo lake analolitaka. Nadhani tumesoma katika kitabu kilichopita hicho, tumeonyesha mfano kama huo, lugha inapokuwa ni pana, lakini sheria inaenda kijisehemu chake tu inachokitaka. Akaendelea kufafanua maana ya bid'a. Kabla ya kuingia kusoma hayo tunayokusudia hatari za watu wa bid'a, hatari zake ni zipi? Kaziweka moja baada ya moja. Kwanza ni utangulizi tu tunasoma. Kwa katika utangulizi wake yeye pia akatia nini maana ya bid'a ili mtu ajue. Wal bid'atu ismu hay'a, na bid'a maana yake ni jina la hay'a. Hay'a kama shepu, kitu, minal ibtidai, katika jambo lenye kuanzishwa, jambo lenye kuzuliwa. Karifati min irtifai, kama kunyanyuka katika vile vyenye kunyanyuliwa, vyenye kunyanyuka, kama kunyanyua au mnyanyuko, min irtifai, katika vile vyenye kunyanyuka. Pia inatumika neno bid'a. Hiyo ni kilugha ambayo sisi hatuihitaji. Wa amma albid'atu fi istilahi ash-shar'i, ama bid'a kiistilahi, yani kisheria, istilahi ya kisheria. Sasa fahiya maana yake definition hii au istilahi hii, taarifu hii ameitoa Imamu Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam, anasema albid'atu hiya tariqatu fi dini, ni njia katika dini, mukhtara'atun, iliyozuliwa, tudahi shar'iyata, njia hiyo tudahi maana ya kwanza inaangazia sheria au tudahi inafanana, inafananisha katika sheria. Yuksadu bisuluki, pana kusudiwa kupitwa kwa njia, alaiha, katika hiyo njia. Mubalaghatun fi ta'abbudi llahi ta'ala, mubalaghatun katika kufikia mbali, fi ta'abbudi llahi ta'ala, katika kuabudu, kumwabudia Allah. Tulivyokuwa tukisoma zamani, lakini si wengi ambao walikuwepo, tulikuwa tukisoma kitabu kinaitwa Dhammul Bid'a. Tulisoma hapa kitabu kimoja kikubwa sana, kiliwasumbua wengi watu wa bid'a, ilikuwa kidogo wanasumbuka na hicho kitabu kwa sababu kilikuwa kina mambo maneno makali sana. Sasa tulifafanua definition hii, ile alifafanua kwa urefu sana, hapungui peji 10 15, alikuwa anafafanua tu neno baada ya neno, anafafanua hii nini maana ya tarika ndo nini, nini akisema fi dini ndo nini, mukhtariatu ndo nini, tudhahi sharia ndo nini. Kwa hiyo tulifafanua sana, tulisoma kitabu hicho nadhani miaka kama 10 sio au 10 na ngapi nyuma, ndio maana tukasema wengi walikuwa hawapo zama zile ambapo mwamsho wako ndo wanaanza anza pale 2011, 2010, 11 huko walikuwa ndo wanaanza anza. Basi tulikuwa tunasoma kitabu hicho kinaitwa Dhammul Bid'a. Tukisema tarika nini, yeye alipokuwa akifafanua, ukiambiwa tarika njia, njia maana yake ni pahala ambapo watu wanapita. Kwa mfano, wewe umeenda msituni, hapa pana msitu, watu wakawa wanapita, Kitendo cha kwamba wakipita kila wakipita kila wakipita, mwisho inafanyika njia, si ndio? Maana yake nini? Maana ya maneno kwamba tarika fi dini, maana yake ni jambo ambalo ili iwe bida watu wanalifanya sana, wanarejea rejea, wanarejea rejea. Kwa mfano, kama mtu atafanya jambo tu, kafanya leo kitu, lakini hicho kitu hakipo katika dini, huyu mtu hawezi kuitwa mtu wa bid'a, ingawaje lile jambo lake alilofanya jambo la bid'a, lakini yeye haingizwi akaitwa ni mtu wa bid'a, kwa sababu sio tarika, hakufanya kama ndio njia. Kwa maana kila siku anafanya. Tujalie wazee wetu kila wanapomaliza kuswali wanaomba dua kwa pamoja. Kwa hivyo hili jambo kwa wamelirejea kila siku, kila mwaka, kila ndio mwenendo wao. Kwa hiyo hilo inaitwa njia ya katika dini mukhtaraatun. Lakini njia hii sasa inaangaliwa, je, njia hii ndiyo sahihi? Hii bana fanya rodi, kwa hivyo imezuliwa hii, si sahihi. Kwa hiyo inaitwa mukhtaraatun, njia hii imezuliwa. Sasa kuzuliwa kwake tudhahi, yani tushabihu njia hii kama inafananishwa sharia, inafananishwa na ile njia ya kisheria. Kwa hivyo inaangaliwa njia ya kisheria iko hivi na hii njia ambayo wao waliozua iko hivi, kwa hiyo zinafanana hizi, kwa sababu Allah amesema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hivyo kuomba dua ni jambo ambalo jaiz, na hawa huko wamezua jambo lao la kuomba dua kila baada ya sala. Hivi vitu viwili vyafanana hivi, havitofautiani. Kwa ndio maana kaka tudhahi shar'iyya, vinafananishwa katika ile njia ya kisheria, lakini yuksadu bisuluki, pana kusudiwa kupitwa alaiha, katika njia hiyo mubalaghatun. Mubalaghatun, mubalagha kama Kiswahili wanavyosema. Katika Kiswahili ukisema neno mubalagha maana ni kutia chumvi. Kama unasifu unasifu mno mpaka tena, watu wanasema taire, na kama kuponda unaponda mno mpaka tena. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu unasema mubalagha, yani kuda kama ni kuabudu kuabudu mno, kama ni kufanya kitu gani kufanya, yani kuzidisha zaidi ya vile ule mpaka uliowekwa, unaitwa mubalagha. Fi taabudi llahi taala, kufanya mubalagha katika kumwabudia Allah, kwa maana ya kukusudia kwamba jambo la uzushi, mtu anakuwa analeta mambo mengi kwa lengo la kumwabudia Allah, anachupa ule mpaka ambao uliowekwa kisheria, ili yeye alete jambo lake jingine lionekane kama lizuri zaidi kuliko ile njia iliyokuwa imewekwa ya kisheria. Kwa hiyo ndio inaitwa uzushi, ni mtu kuzua, ni njia watu wanaizua njia hiyo, wanaiangazia njia ya kisheria na wanakusudia kuipita njia hiyo ili kumwabudia Allah, kujionyesha kama wao wana imani nyingi sana kuliko yale yaliyowekwa. Wahia anasema ma uhditha, ni yale yaliyozuliwa, ala khilafi alhaqi, ni kila jambo ambalo limezuliwa ala khilafi alhaqi, kinyume na haki, almutalaqa, ile haki yenye kupokelewa, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, iliyopokelewa kutoka kwa Mtume, ikiwa min ilmin, mambo ya elimu, au amalin, au matendo, au halin, au hali. Wakayaleta mambo hayo, wameyazua wao, wamezua mambo yao ya kielimu, au wamezua mambo yao ya amali, au wakazua hali fulani binawi shubhati, lakini wakaleta katika njia ya shubha, wakaleta vishubha shubha hivi kwa wanawatia watu shubha, au istihsan, au kufanya uzuri, kupendezesha hivi. Wajuila dinan kawiman, na ikajaliwa ikafanywa kama ni dini iliyokuwa kawiman, ikafanywa ni dini iliyosimama, wa siratan mustaqima, na ikafanywa ndiyo njia iliyonyooka. Wajuila dinan kawima, na ikafanywa dini iliyosimama, wa siratan mustaqima, na ikafanywa hiyo ndio njia iliyonyooka. Kwa hivyo hayo ndio yanaitwa uzushi. Watu wakazua mambo, jambo walilozua ikiwa la ilmi au amali au hali, lakini wakaleta shubha fulani hivi, kwa sababu watu wote wa bid'a Hakuna hata mmoja ambaye yeye atakayefanya jambo isipokuwa kama hana dalili, kama tutakavyoona mbele huko. Miongoni mwa ubaya wa bid'a ni mmoja wao ataitaja hiyo kwamba hawa wanakuwa wanashikamana na shubha dalili, vidalili za shubha, mbona hivi, kwani hivi, kwani sasa hapa tumeambiwa hivi. Kwa hiyo anakuwa anakuletea vitu kama hivi. Walibtidau, anasema na mambo yale ya ibtidau. Kwa hiyo ndio maana ya bid'a. Nini sasa tunazungumzia ibtidau? Ibtidau anasema maana yake masdaru, hii ni masdar ya neno ibtadaa, asili ya neno ibtadaa yani biziadati hamzati wa tau, yabtadiu ndio fi'il mudhari yake, wa huwa maana yake istikhraju bid'ati, ni kuitoa bid'a lisuluki alaiha, kwa ajili ya kupita juu yake. Na ukisema wabtadaa maana yake ata bid'ati, maana yake ni kama hivyo ameleta bid'a. Kwa sababu ibtidau kwa maana mtu aliyeleta bid'a, mtu aliyezua jambo. Ibtadaa bimaana ata bid'ati, ameleta jambo la uzushi. Anaendelea shekhe kuelezea utangulizi huo. Wabtidau kakhtirai, anasema na ukisema neno ibtidau maana yake kakhtirai, sawa sana ikhtirai wal ihdath, yote maana moja. Anasema ibtidau, ikhtirau, ihdath. Wakad yutlaqu, na huenda pakatamkwa ala amri, juu ya jambo mubtadai na nafsihi, lile jambo lilozuka lenyewe, yani jambo lilozuka tu lenyewe pia panatamkwa kama hivyo. Fayukalu, panaweza pakasema hadha ibtidau, huu ni uzushi, yani jambo lilozuka hivyo. Wakad tadhafarat adillatu nakli, kwa hakika tadhafarat aladilla, zimesaidiana au tadhafarat taawun. Sasa nasema zimekuwa nyingi zile dalili kitaba wa sunna wa adillatu al-aqli, na zile dalili za akili, ala dhammi albid'i, ambazo zinazoonyesha ule ubaya wa bid'a, wa tamfiri minha, na kukimbia jambo hilo, kulikimbia ile jambo la bid'a, wa targhibi anha, ilitakiwa lije neno tarhibi, rahaba, kuhofisha, ilikuwa hivyo, lakini imetumika neno targhibi, raghaba manake rahiba, kupendezesha, kwa hivyo haiwezi kuja sawa. Na kuhofisha ilitakiwa lije kwa badala ghaini ije he, kwa yale maneno mawili hayo yanafanana, raghaban wa rahaba. Wa dhammu thabitu, anasema na ubaya uliothibiti, lilbid'atu thabitu lisahibiha. Wa dhammu thabitu lilbid'a, anasema na ule ubaya unaothibiti katika bid'a, thabitu lisahibiha, huo ndio unathibiti kwa mtu wake. Yani kwa mfano wewe utapoambiwa kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu maana pake motoni. Kwa maana haiji ikachukuliwa hiyo bid'a ikaingizwa motoni, anaingizwa huyo mtu wake. Ndio maana maneno sio kafanya maulidi ni bid'a, kwa hiyo maulidi haya tutayachukua tuyatie motoni haya mathala, hamna hicho kitu. Mfanyaji wake kama hajatubia na Allah akifika mbele ya Allah akiamua yeye mwenyewe kumwadhibu atamwadhibu katika hali hiyo. Kwa hivyo kila kilichothibiti ubaya wa bid'a ndio kinathibiti vile vile kwa huyo mfanyaji wake. Famin nususi alkitabi alaziz, anasema na katika nas dalili, famin nususi, katika zile dalili alkitabi alaziz fi dhammi albid'a, anasema kitabu alaziz inakusudia Qur'an, juu ya ubaya wa bid'a zimekuja aya ni kama hizi zifuatazo.
Kauluhu ta'ala, kauli yake Allah anasema, wa anna hadha sirati mustaqiman, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate vijia vijia, fatafarraka bikum, itakuwa sababu ya kukufarikisheni nyinyi, an sabilihi, na njia yake. Dhalikum wasakum bihi, huo ndio wasia kwenu nyinyi Allah anautoa, la'allakum tattakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Fasiratu mustaqimu, basi anasema njia iliyonyooka, huwa sabilullah, ni njia ya Allah, alladhi daa ilaihi, ambayo yeye amelingania au anaita Allah kuita katika njia hiyo. Wa huwa sunna, nayo ni sunna. Wasubulu, na subulu, ukisema subulu vijia, maana wingi wa neno njia. Hiya subulu ahli albid'ah, hapa panakusudiwa ni vijia vya watu wa bid'a, alladhina, ambao hadu, wao ni wenye kupinda au wenye kupinga, an sirati almustaqim, katika ile njia iliyonyooka, hawaendi sawa sawa. Watanakabu tariqa alqawima, na wanakuwa wao wanakwenda kinyume na ile njia iliyonyooka, hawawi sawa. Maanake njia iliyokuwa sahihi ni hii, wao lazima wapindishe. Hawakubali watu wa bid'a katika jambo lolote, lazima tu wao wanataka watie rangi, watataka lazima wao waoneshe ufundi fulani katika masala ya dini. Kwa hivyo wamesema wala tattabi'u subula, maana yake msifuate vijia vya watu wa bid'a. Wal ayatu ta'ummu ahli ahwai, anasema na aya hii inawakusanya wote. Ta'ummu maana yake inaenea, amu maana yake ta'ummu ahla al-ahwai wal bid'ah. Hii ni aya inaonyesha amu kwa ujumla watu wa matamanio, wal bid'i na wazushi, washudhudhi fil furui, na wale wenye kukhalifu zile furui, wa ghairi dhalika, na nyinginezo. Furui katika masala ya dini, min ahli taamuki fil jadali, katika wale watu wenye taamuki, wenye kuzama, fil jadali, katika mijadala, wal khawdhi fil kalami, na waliozama katika maneno, lakini wamezama mijadala ya kijinga na maneno, wamezama maneno yao kama hayo kupindisha mambo. Kwa wote hao ndio wanaitwa. Aya hii inawakusanya. Wa hadhihi kulluha, anasema na haya yote, urdhatun lizalali, ndiyo sababu iliyopelekea zalali, yani watu kupinda au kuto kukaa sawa. Wa madhinnatu lisui mu'takadi, na jambo hili likapelekea madhinnatu, zile dhana, lisui mu'takadi, zana zilizokuwa mbaya za kiitikadi. Wasubulu, kwa hivyo wanasema neno subulu hapa hiya albidau washubahat, maana yake ni bid'a na zile shubha. Ndio maana ya neno, tafsiri ya neno yeye anasema Allah aliposema wala tattabi'u subula, ay wala tattabi'u albid'u washubahat, anasema wa kauluhu ta'ala, kwamba hiyo ni aya ya kwanza ambayo Allah anasisitiza watu kufuata kitabu na sunna. Wa kauluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, na watahadhari wale ambao watakaokhalifu amri yake, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, kama tulivyopita nyuma. Nini sasa na tafsiri an tusibahum fitnatu ay fi qulubihim, wasije wakapatwa katika nyoyo zao, min kufrin, ikiwa ni ukafiri, au nifakin au nafiki au bid'atin au uzushi. Ndio maana ya maneno.
Au yusibahum adhabun alim, au kuja kupata na adhabu yenye kuumiza, ai fi dunya, wakapata adhabu hapa duniani, bikatlin, kwa kuuawa, au haddin, au kwa kufanyiwa hadi, kutiwa adabu ya hadi ya sheria, au habsi, au kuzuiliwa, au nahwi dhalika, au mfano hayo. Maneno haya nadhani yamerekodiwa maneno tulikuwa tunawaambia jumuiya ya Uamsho. Mimi hapa nilikuwa nazungumza hapa hapa nilipokuwepo mwaka 2010, tulikuwa tunawaambia Muamsho, nyinyi jambo lenu hamfiki mwisho. Ni miaka 13 sasa hivi tulikuwa tunapambana hapa hapa. Nikanawaambia tulipokuwa tukisoma aya hii, nikamwambia nyinyi watu kama nyinyi wa vurugu mnaishia sehemu mbili tu basi, mnauawa au mnafungwa jela basi. Hapa hapa nilikuwa nawaambia ninyi mtafungwa jela. Sasa huo ndio mwenendo ushawekwa, ndio tafsiri ya aya walivyofasiri wanachuoni. Nyinyi tafsiri ya hadithi, ima nyinyi mtafungwa au nyinyi mtakwenda mtauawa tu, kwa sababu nyinyi mnaleta vitu vya ajabu ambavyo havieleweki. Na nikawaambia, na mkifungwa jela mtajitia kwa pambani zenu na upuuzi wenu, eti mtasema mmepata sio sunna. Mnaweza mkasema kama tumepata sunna kwa sababu mitume wote wamepata misukosuko. Nyinyi bana hampewi misukosuko bana, msijitie wazimu. Nyinyi mnatiwa adabu kwa sababu mmeacha kitabu na sunna. Haya yakenda tukazozana, wewe mara hawa wakashikwa miaka 9, umetoka mwaka huu si mwaka jana. Mimi najua wengine si mpo nyinyi bado mna zile athari za kimwamsho mwamsho. Tukitaja haya kama mnaumia, hata ukiumia ndio bure tu. Sisi hao manake sisi na Muhammad tunajuana A to Z. Kwa hiyo watu wote mnaowajua nyinyi, kwa sababu wale makao yao makuu ndo hapa. Huu ndo msikiti wao hasa ulikuwa. Aliyefungua msikiti huu si mnamjua? Hutuba ya mwanzo aliyetoa hutuba msikiti huu ni nani? Amir Faridi, si ndiye aliotoa au msahau? Hutuba ya mwanzo msikiti huu wafunguliwa, kaufungua yeye Amiri Faridi hapa katika membari hii hapa, yeye ndo alikuja kufungua msikiti huu. Kwa hivyo tukawa tunakwenda ile kimwamsho mwamsho zama hizo, tunakwenda kihamasa hamasa mpaka saa 8 za mchana hapa kushawahi kuazimiwa adhana hapa saa 8, si saa 8, si 8:30 ikapigwa adhana tena kwa bomba na jihadi. Sasa zama hizo zimepita, nyinyi hamwajui mwamsho. Mwamsho tunajua sisi. Mimi ndo nilikuwa muhesabuji wa pesa za mwamsho zote zile. Watu wanaenda kufanya mihadhara, mimi ndo naingia mle chumbani nahesabu pesa mpaka nachoka. Milioni 5, milioni ngapi, na masiri tele ya mwamsho mimi. Yeye hamjui kitu. Huwezi kunidanganya lolote mimi kwa mwamsho, kwa lolote. Sababu nawajua A to Z. Mimi ndo nilikuwa msaji pesa, najua pesa zinaenda wapi. Na tukawa tunaambia wewe huna la hufiki mbali wewe. Na mkimaliza mtabakia tumeonewa, tumefanya nini? Ndio yale yale. Sasa hivi wenyewe wanakiri, wale wengine wanakiri, bana ni kweli. Tunaonana nao bwana, si marafiki zetu. Tukionana sisi tunasalimiana vipi? Bana ni kweli bana, tumeharibikiwa, tumefanya nini? Sasa rejeeni basi. Pale pale mlipoharibu kapatengenezeni pale pale. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Walifanya hilo sasa, lakini wapi? Basi azana baada ya azana tumalizie maneno ya mwisho katika maelezo haya. Naam. Kwa hiyo Allah aliposema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao watakaokwenda kinyume na amri yake, an tusibahum fitna. Fitna maana yake kuna maana tatu: kufru, nifaku na bidaa. Wasije wakapatwa na ukafiri, au wasije wakapatwa na unafiki, au wasije wakapatwa na bidaa. Au yusibahum adhabun alim, maana neno ayusibahum adhabun alim ai fi dunya bikatlin, isije ikapelekea bidaa yao ikawasababishia wakauawa, au hadi au bidaa yao hiyo, au yani ile jambo la kumkhalifu mtume, ima watakuja kuuliwa, ile jambo la kumkhalifu mtume ima watakuja kupata hadi, au ile jambo la kumkhalifu mtume habsi, watakuja kuzuiliwa wafungwe gerezani, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo.
Wa kauluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema, huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ameteremsha kwako wewe Muhammad kitabu, minhu ayatun muhkamatun, ndani ya kitabu hicho kuna aya muhkamatun, hunna, basi aya hizo ummul kitabi, ndiyo mama wa kitabu. Wa ukharu, na kuna aya nyingine mutashabihatu, zina shubha, yani zinababaisha. Ukieleza hizo kuna aya zinababaisha, unaweza usijui tafsiri yake hapa inakusudiwa nini. Basi Allah akasema, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna zaighun, kuna upotevu, fayattabiuna, wao hufuata ma tashabaha minhu, zile aya zenye kubabaisha. Ibtighaa alfitnati, wao wanalifanya hilo kwa sababu ya kutafuta fitna tu. Wabtighaa ta'wili, na wanataka kutafuta ta'wili yake, yani tafsiri. Unajua aya hii hapa inakusudiwa hivi, hii inakusudiwa hivi, hajui lolote. Basi Allah anasema wama ya'lamu ta'wilahu, hakuna anayejua ta'wili ya aya hiyo au aya hizo illa Allah, isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu wao basi huwa yakuluna, wanasema amanna bihi, sisi tumeamini aya hizo. Kullum min indi rabbina, zote zinatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albabi, na wala hawayakumbuki hayo isipokuwa ulul albabi, wale watu wenye akili. Maana ya maneno hayo anasema wa kalamu ahli tafsiri, anasema maneno ya watu wenye kufasiri. Maana ya maneno aliposema fi ta'wilihi kaulihi ta'ala, hii kauli yake hao aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zayghu, ay yani yadullu, hii inajulisha ala dukhuli ahli albid'i, wanaingia hapa watu wazushi. Wa huwa mankulu, anasema na neno hii na tafsiri hii ndio ambayo mankul limenakiliwa kwa.